Kama unavyoona, hili ni shangwe la mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa kutazama mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Na hapa tumekutana na mwenyekiti wa tawi la Kimara Temboni. Dada, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jessica Manja Ofisa.
Unaonekana una vibe moja kubwa sana na vijana wako kutokea pale Temboni. Ni kitu gani ambacho kinawafanya mnakuwa na vibe kama hilo siku ya leo?
Kwanza unaongea na kiongozi wa hamasa kanda ya Kinondoni. Hivyo lazima niwe na vibe kwa sababu ni kiongozi wa hamasa kanda ya Kinondoni, na hii tumeanza rasmi.
Leo ni mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Wewe kama shabiki wa Yanga unategemea kuona mchezo wa aina gani?
Hakunaga timu nyepesi. Ruvu Shooting ni wazuri na ndio maana wako ligi kuu. Nikisema kwamba ni timu dhaifu nakataa, kwa sababu timu dhaifu hawezi kapanda ligi kuu. Hivyo ni wapinzani wetu na tunawaheshimu na tunaenda kukutana nao. Mpira dakika 90 bobu, lakini Yanga itashinda.
Yanga itashinda. Tutegemee goli ngapi leo Yanga anakwenda kuzipachika kimiani?
Yaani sana sana tumewakosa nyingi sana, 3-4.
3-4. Ni wakina nani sasa ambao wanaenda kupachika hizo goli kambani?
Bro, mimi wachezaji wote wa Yanga wote wa kwangu. Yoyote atakayefunga mimi namsupport. Siwezi kuchagua kwamba nani ndo atafunga. Hata mtoto wangu Faisali akifunga ndafurahi, Mayele akifunga ndafurahi. Aziz Ki najua leo hayupo kwenye mchezo, lakini yoyote atakayefunga, maadamu mimi nimepata magoli, nimepata pointi 3.
Una nini cha kumwambia sasa shabiki wa Yanga ambaye anatazama sasa hivi TBC2 na yuko nyumbani hajafika kiwanjani?
Mimi nadhani kama leo umeshindwa kufika uwanjani, basi Jumamosi mashabiki wa Yanga tokeni nyumbani, njooni muone tunavyoadabisha watu, kwamba sisi tuko nchini ndio tunawakilisha nchi. Timu zilizobaki kuwakilisha nchi ni hizi: Simba, Yanga, Azam. Tunawakilisha nchi. Basi yoyote, tawi la Temboni linatoa tiketi 20, nanunua mimi mwenyewe. Kila shabiki nitampa ambaye atabahatika kukutana na mimi ili waweze kuja kushuhudia huu mtanange wa Jumamosi.